Naibu Rais William Ruto anadai kuwa yeye ndiye bora zaidi kumrithi Rais Uhuru Kenyatta kutokana na rekodi yake ya kazi. Ruto ambaye alianza kampeni za kupigia debe mfumo wake wa kuleta maendeleo kutoka mashinani katika kaunti ya Trans Nzoia alidai wapinzani wake hawakutekeleza mengi walipokuwa kazini na akawataka Wakenya kutopotoshwa na ahadi zao ambazo hawatatekeleza.
Naibu Rais William Ruto leo ameimarisha kampeni yake ya kuwania wadhifa ya urais kwa kuwashtumu wapinzani wake ambao wanadai kuwa utendakazi wao hauwezi kudhihirika. Ruto ambaye alizungumza katika kaunti ya Trans Nzoia alidai kuwa yeye ndiye kiongozi bora zaidi kumrithi Rais Kenyatta na wapinzani wake hawana cha kuwapa Wakenya.
Hii mashindano sio mashindano ya urembo, ni mashindano ya kazi, si ni kweli? Na kila mtu lazima awe na kazi amefanya, si ni kweli? Si mmoja wao alikuwa prime minister, si mwingine alikuwa vice president, si mimi ni deputy president.
Aidha, Ruto aliwashtumu wapinzani wake kwa kuvuruga ahadi za utawala wa Jubilee kwa Wakenya.
Lakini mnajua hiyo mpango yetu ya Big Four haikufaulu. Wale tuliwaalika kwa serikali yetu wakakuja wakasema mambo ya ajira ya vijana ingojee, ati mambo ya kilimo ingojee, ati mambo ya matibabu ingojee, ati twende kwanza tubadilishe katiba. Wakatupeleka kwa mambo ya rege. Miaka 4 tukapoteza tukiimba mambo ya rege, ya mambo ya bure.
Viongozi walioandamana na Ruto walipigia debe mfumo wake wa kuleta maendeleo kuanzia mashinani na kudai kuwa utawahakikishia kuna usawa katika jamii.
Yale yanaendelea bunge ni kutafuta namna ya viongozi kugawa mamlaka. Sisi tunasema tujipange na hasla, tugawe rasilimali, nyinyi wananchi mupate nafasi ya kufanya biashara kule mbele.
People of Kenya kwa tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka huu, sio mwaka mwingine, watachagua rais wao, na rais huyo atakuwa kibaraka ambaye anasukumwa na mabwenyenye ama kwamba anaappointiwa kwa boardroom, atakuwa ni